Ya familia 60 katika eneo la Eastleigh Elburgon wameachwa bila makao baada ya moto kuchoma nyumba zao usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa eneo hilo walijaribu kuzima moto huo kwa saa nyingi lakini hawakufanikiwa. Kiini cha moto huo bado hakijatambulika, huku wakazi hao wakiomba serikali ya kaunti kujenga kituo cha wazima moto katika eneo hilo. Huku haya yakijiri, zaidi ya wanafunzi 302 katika shule ya wasichana ya Kirobon wamepoteza mali yao baada ya moto kuchoma bweni la shule hiyo usiku wa kuamkia leo. Visa hivi vya moto shuleni vimeongezeka nchini. Aidha, OCPD wa eneo la Rongai Richard Rotich amesema wanafunzi 18 wametiwa mbaroni kutoka shule ya wavulana ya Kirobon waliopatikana kwenye njama ya kuchoma shule yao.
Kwa jirani kutoka nje kusubuka, nikakuta moto imeshatoboa nyumba iko nje. Sasa kwa huyu jirani. Sasa nikarudi kwa pande hii, nikaita watoto wakaamka. Sasa watoto walipotoka nikakuwa nafuu. Sasa hakuna kuboesa, maana moto ni kubwa, ikaingia. Ndio unaona huko kuna jaribu kuvuja vujwa vitu naungua, mahindi naungua, kila kitu kinaungua kwa nyumba.
Alafu sasa ndio tunasema serikali kama yaweza tusikia kilio chetu cha Elburgon hii, isikie kilio hii, maana kwamba Elburgon hawana gari la kuzima moto, iko Nakuru. Hebu imagine kutoka Nakuru mpaka hapa watakuta nyumba gani imebaki na gari inawekwa Nakuru. Watuletee gari Elburgon, maana tunalipia hii gari ya moto. Hata ukienda license unakatwa pesa ya gari ya moto na hatupati usaidizi.
Serikali hakuna Kenya inatusaidia juu tunachomekewa na manyumba, wakituangalia wangefanya venye kulichomeka mara ya kwanza wangetusaidia na magari. Sasa watusaidii, wanakuja tu kutuambia tu wanatupea pole. Kama wangetusaidia na magari, sisi hatutaki kupewa msaada. Tungeweza kama wangetusaidia kutuzimia moto, tupate kitu ya kuzima moto, vitu zote zisichomeke, tungeweza kujisimamia. Lakini sasa mzigo ni kwao, watusaidie wenye watatusaidia. Tuna watoto wa shule wamechomekewa, school fees, uniform, vitabu. Kwanza kijana wangu analia vitabu ya mwalimu, atalipishwa. Mimi naomba serikali mtusimamie kila kitu, chochote imechomeka.